Karibu Tuzo Online.
Haya matokeo kwa bahati mbaya si matokeo ambayo tulikuwa tunayataka. Sawa sawa. Jana niliwaambia watu ambao walikuja kwenye press akiwepo Memo shahidi. Nilisema mchezo wa KMC dhidi ya Yanga ni mchezo wa dabi. Ila nyinyi mara nyingi huwa mnauchukulia kama ni kama mchezo fulani hivi.
Kado.
Yaani kama mchezo fulani kama vile KMC anakutana na si na TMA, si Mbuni. This is Dar es Salaam Derby. Napoipa nafasi ya Dar es Salaam Derby ya Simba na Yanga, si Simba na Azam, Yanga si na Azam. Muwe mnaikumbuka hii mechi. Leo mmekuja, si ndio? Mmeona eh? Ndio dabi inavyochezwa hivi. Ndio matokeo ya dabi 1-0. Dabi haiwezi kuwa na magoli manne. Sawa sawa? Dabi inakuwa na goli moja. Dabi mtu ananyima mtu penati, refa anafanya hivi kidogo, lakini dabi inakuwa na magoli manne sasa.
Dabi haiwezi kuwa na magoli manne. Kwa ile ilikuwa sio dabi.
Mmeona dabi inavyochezwa?
Ile sio dabi.
Dabi inachezwa kwa trick. Sawa eh? It's like a pattern game. Mnapanga code namna gani mnafungua opponent wanapocheza. Sisi tumekuja hapo leo tumedisplay, kila mtu aliyekuwa jukwaani huko amesema this is KMC. Ukiangalia namna sisi tumefungwa, alafu ukiambiwa sisi tuko nyuma ya mwisho wa msimamo, mtu anashangaa.
Hiko ambacho watu wanasema kama mngekuwa mkicheza hivi katika michezo mingine pengine tusingewaona kule.
Yaani mtu ukimwambia hii timu iliyocheza leo na Yanga iko mkiani, mtu anasema imewezekana vipi?
Anaweza asiamini.
Lakini yote kwa yote, mliokuja mmeenjoy, mechi ilikuwa nzuri. Niliwaambia jana ningeweza kuwafurahisha ndugu zangu. Ile kauli kama vile ilizua mjadala eh?
Ndio.
Nimepigiwa simu nyingi leo, simu 10. Ngoja niwaambieni, mimi ni afisa habari, lakini mimi pia ni afisa masoko wa klabu. Nimepewa product, nataka niipeleke sokoni ikauzwe. Jukwani mliona? Jukwani mliona? Product yangu imefanyaje? Imeuza.
Umeuza eh?
Kile ambacho nilikiongea jana ilikuwa ni mpango wa kimasoko na umekwenda kulipa. Watu wamekuja uwanjani na wameenjoy mpira. Na sisi hatutaka kuwaangusha. Tumeonyesha mechi nzuri.
Kuna mtu
Maswali.
Chukuchuku, mna ratiba ngumu sana na mmesalia michezo 10.
Hatuna ratiba ngumu kaka, ratiba ngumu na wewe kaka.
Vipi nafasi ya KMC
Ratiba ngumu wewe umeiona wapi?
kwenye msimamo?
Sisi hiyo sio ratiba, huo msimamo kaka.
Yaani kwenye msimamo mko chini, lakini pia mna ratiba ngumu sana kwenye ligi.
Hivi mnajua msimamo na ratiba? Fixture yetu sisi inayofuata hapa tunacheza michezo mitano KMC Complex. Hiyo ni ratiba ngumu.
Mnacheza mnapamba kwenye ratiba yenu humo.
Pamba, Fountain, TRA, Coast na nani, Namungo, Mtibwa. Hizo ni fixture ngumu ambazo tunacheza KMC Complex.
Wote nahitaji alama hao.
Ukimpa mechi kama ya Yanga hii kuna mtu anatoka kaka. Sasa we timu zinazokuja zote tutazipa mechi kama ambazo tumewapa Yanga.
Hao wataja
Tunaiona KMC kisalia.
Unaona mashaka na hilo? Huu uwanja kaka tucheze championship. Huu uwanja ni kwa ajili ya kucheza Premier League na tutasalia ligi kuu kwa ajili ya msimu ujao. Leo nawaambia tarehe 6 ya mwezi wa 5, nitawaambia hivi tarehe 30 ya mwezi wa 6 baada ya mchezo wetu dhidi ya Simba pale Isamuhyo. Nitawaambia timu yenu imefanyaje? Nyie wote sura zenu hazionyeshi kama mnataka timu ishike daraja.
Chukuchuku, umezungumzia ishu ya kwamba wewe ni afisa habari lakini pia ulitaka kufanya biashara ili mpate watu wengi kwenye mchezo wa leo na mmefanikiwa kwenye hilo.
Ndio. Ndio.
Lakini umeuona ujumbe ambao aliuandika Ally Kamwe kwenye Instagram yake kuhusiana umemjibu yeye?
Niliujibu, nilimjibu yeye, nilimwambia huu ni mpango wangu wa kimasoko. Nilikuwa nataka niuze product na nimefanikiwa, watu wamekuja, niliweka viingilio 20,000 VIP, nimeweka 10,000 mzunguko na watu wamekuja. Kwa majibu
Majibu yake yeye Ally Kamwe.
Baada ya wewe kumjibu akurudi kwamba alielewa
yake yeye ndo atasema. Akujibu tena. Akujibu niliua
Na hizo simu ambazo ulipigiwa na kina nani?
somo.
media nyingi kweli kweli. Ila uzuri kuna bla zangu anaitwa Jemedari. Akanambia Chukuchuku, inawezekana mlikuwa mnafanya masiara, lakini kuna watu hivi vitu wanavichukulia serious. Na hali alichukulia serious. Akaandika sijui yeye, sijui Chukuchuku we. Kwenye page nimekuta jina langu limeandikwa kama mara 5.
Ukashangaa.
Nikasema leo nimepokea followers FC watu 500.
Mbona imekuwa
Comment kibao.
wamekufuata wewe?
Nasema leo kuna nini nimeua au?
Labda uliowaahidi kwamba utawasaidia ndio ambao walikuwa wanafuatilia kwa ukaribu waone ahadi yako.
Kwani nyinyi hamkupenda hii game?
Ndio.
Game ilianza jana hii, imeisha leo, si ndio? Game ilianza jana kwenye mitandao ya kijamii, imeisha leo KMC Complex. Na sisi ngoja niwaambieni kuhusu swala la dabi, nadhani mmeshakubali. Dabi inachezwa hivi, dabi inakuwa na goli moja, 2-0, 1-0, ndio dabi inavyochezwa. Lakini pia tulikuwa tunataka kuwaonyesha Yanga mechi haiwezi kuwa rahisi. Yaani nyie tu mje tu pub mmetubabua la kwanza, la pili, la tatu, tunawaangalia tu. Kwa hiyo tuonyeshe kwamba mechi sawa, ongeza kushinda mechi kama walivyoshinda, wanataka kuwa mabingwa, wao ndio walikuwa wana demand, pia sisi tulikuwa tuna demand kushinda hizi alama. Lakini tulikuwa tunataka kuwaonyesha mchezo wa ligi kuu wa ardhi ya dabi unachezwa hivi. Wao wenyewe kuna muda huko juu wote wako na Wanaonyeshana vidole. Mashabiki hapo mechi imeisha wanasema hatumtaki kocha. Ndio mechi ya dabi inatakiwa iwe hivyo. Sio dabi tu inakuja mtu anababuriwa mbili, zinarudi mbili mbili.
Pengine kuna haja sasa
Golikipa yule wa kwenu amefanya vizuri sana kwenye mchezo wa leo, hasa kwenye kipindi cha kwanza.
Kipa mkubwa yule amecheza AFCON yule.
Kwa save ambazo amezifanya.
AFCON ambayo unaisikia imekuwa ni timu ya under 20 ambayo ilikwenda Egypt kwenye AFCON. Hiyo ndio ilikuwa golikipa namba 1. Lazima uone heshima nayo. Anaitwa Ismail Bombona Mpanki.
Tumuoni jamani.
Alikuwepo, yupo, ndo katika silaha zetu zile za mwisho mwisho. Tukitaka kumuua adui ndo tunaweza kuzitoa, ndo yule.
Sasa unasema hii ni miongoni mwa dabi, na dabi ile nyingine tumeona waamuzi wanatoka nje, pengine nyinyi tutarajia.
Sisi mwamuzi hata akitolewa Babati, sijui akitolewa Kilimankundi, Singida au kina Masanza, aletwe. Sisi tutahakikisha tunapanga pattern, wao wanatakiwa wafungue pattern washinde mchezo kama walivyofanya. Na kama sio yule unamuita Starboy. Sasa hivi mambo yangekuwa tofauti. Starboy ameonyesha Starboy wake, lakini sivyo. Sasa hivi watu wangekuwa wanaonyesha vidole.
Wewe unaona sawa man of the match kutoka kwenye klabu ya Yanga leo?
Mwenyewe nimekuwa surprised kweli. Inawezekana ilikuwa ni goal of the match. Lakini for me kama ningekuwa napewa nafasi ya kuchagua mchezaji bora wa mechi, 5 save kwenye kipindi cha kwanza, dakika 10 za mwanzo Ismail amefanya save 5 za maana. Second half amefanya save zaidi ya 3. Unashindaje kumpa man of the match mchezaji huyo? Kwa kwangu mimi kama ningekuwa ni sehemu ya kamati ya wanaotoa tuzo, ningemchagua Ismail Mpanki, lakini kwa sababu kamati imeona aliamua mechi ni Okello akaamua kumpa hiyo, lakini for me man of the match ni Ismail Mpanki.
Chukuchuku, nimeona umeanza kwa kuomba radhi hapo kutokana na aina ya matokeo ambayo mmeyapata hamkuyatarajia.
Ndio.
Lakini vipi, hauwaombi radhi uliowaahidi kwamba ungewasaidia?
Ahmed alipiga dua, dua yake ilikuwa kidogo ikubali. Dua yake ilikuwa kidogo ikubali. Sema shida yake sasa, anaomba dua huku waamini.
Imani ilikuwa ndogo.
Yes, kama angekuwa na imani na dua yake, sasa hivi wangekuwa wanacheza huko Isamuyo huku wanafurahia, lakini kwa hajakuwa na imani na dua yake. Lakini mimi nilikuwa nina imani hii game haitakuwa rahisi. Nimeangalia mazoezi ya timu yangu wiki nzima, nikasema kwa wale Yanga walivyochoka vile na nani, naongea hivi kwa sababu tushamalizana nao. Tushamalizana tuko nao tena hadi msimu ujao. Kwa hiyo naweza kuongea vyovyote, hawana sehemu watatuma clip. Ukweli ni kwamba walichoka kupitia dabi yao iliyopita. Wamecheza wako na fatiki kubwa, na mimi nilikuwa naona hii ni advantage, na uzuri mechi ngoja ni saa 10. Wametoka kucheza mechi ngumu, kwa watakuja akiwa na nini na fatiki, na kweli wamecheza wako chini kweli kweli. Mimi nakwambia kama ingekuwa hivi mliona, afu ngoja niwaambie, na viklipu vingi. Mbona lile tobo alopigwa Boka na Eric Mwijage? Sasa achana na lile tobo, ninavyo vile viklipu vingi. Nimeomba mtu wangu hapa nikatie, nitaanza kuviposti. Hivi clip waliuza shilingi ngapi? Waliuza 5,000. Hivi clip ya mtu kapigwa tobo uze 5,000. Yule tu kaanza kalisha tope 5,000. Hii mtu kapigwa tobo. Hii clip nitaiuza laki.
Kwa hiyo pengine usingechoka mechi ya leo tungeongea mengine zaidi.
Muongee sisi kwamba tulishajiandaa vizuri. Yote kwa yote, sikilizeni. Sikilizeni. Nimwambia timu ifanyaje?
Haishuki
daraja. Mechi inayokuja dhidi ya Fountain Gate. Nitawahakikishia waandishi na waahidi mimi kwa mapenzi yangu Khalili Chukuchuku, njooni kwenye hiyo mechi, nitawekea juice kwenye jukwaa lenu. Carton mnakuja wangapi? Kama 10 naweka carton na ikiwezekana nitawaokotesha. Nawaomba ndugu zangu, mechi dhidi ya Fountain mje muone KMC inaanza kucheza ligi kuu. Nawaomba tena, Mechi dhidi ya Fountain, mechi dhidi ya nani?
Ndio inaanza ligi.
Ya Fountain, mje kama mlivyokuja leo, kuanzia kwenye presi na kwenye mchezo husika. Na wahakikishia mkija mtaenjoy. Kama kutakuwa kuna jua na watanulia hata miamvuli ndugu zangu, mradi mje kuona namna ambavyo tunaanza ligi kuu. Nawaambieni sasa kimahesabu, sisi tuna pointi ngapi? 9, si ndio? Kama vile watu wametushusha daraja hivi. Anayetufuata na pointi ngapi? 14, si ndio? Anayefuata na pointi 19, si ndio? Pointi 6. Sasa sisi nawaibia siri, tuna michezo 7 mfululizo. 7 tunacheza wapi? Tunacheza KMC Complex. Sasa nyinyi najua ni mimi kitu ambacho nakipenda waandishi wa wetu wanaipenda KMC wewe. Ona sura zao. Leo wenyewe wameenjoy mechi nzuri. By the way nashukuru sana na niombe radhi na Ahmed, dua yao haijakuwa na imani, lakini kama walikuwa na imani huenda tungewasaidia. Asante.
Shukrani sana.